لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, hususan kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana na kuelezana masala ya utambuzi wa mabadiliko ya zama au nyakati kwa kupitia hadithi yetu maarufu ambayo ijulikanayo kama hadithu Jibril alayhi salam, au hadithi ijulikanayo kama Ummu Sunna, pale alipokuwa amekuja Jibril kwa mfumo wote wa mafunzo na kukaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kueleza yale ambayo yanayotakiwa yafanyike katika dini yetu. Kisha alipokuwa ameondoka Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba kwa kumwelekea mmoja katika wao, naye alikuwa ni Amiri Mu'minin Sayyidina Umar, kwa kuambiwa kwamba ya Umar, atadri man as-sa'il, ewe Umar, unamjua nani aliyeuliza? Qal, akasema Sayyidina Umar radhiallahu anhu, qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, akajibu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi katika hilo. Mtume sama akatimiza kwa kusema fa innahu Jibrilu ataakum yuallimukum dinakum, huyo ni Jibril amekuja anawafundisheni dini yenu. Kwa hiyo kutokana na hadithi hiyo ndiyo tunapata umuhimu na uzito wa kujifunza mambo mbalimbali zikiwemo alamati saa. Na ndio hadithi zilizotolewa ni hadithi ambazo zilizotolewa ndani yake nguzo za dini ambazo maarufu kwa sabiqina wal qudama waliotangulia ni tatu. Kwa hiyo wakati wetu wamekuja ulama al-muasirin katika juhudi zao wakaona kwamba hakuna budi kufanya rabt ya nguzo ya nne ili iwe hii hadithi imenufaisha kila eneo lilokusudiwa na hadithi, kwa maana zilikuwa zikikusudiwa zaidi na kusomwa zaidi zile nguzo tatu tu, arkanu dini ambayo ni arkanul Islam, arkanul iman, arkanul ihsan. Lakini hizi alamatu saa hazikuwa zimeshughulikiwa kwa namna kubwa, lakini ukaona kwamba hadithi za alamati saa, kwa wale ambao wanasikiliza maulama au wanasoma vitabu vya kiilmu watakuja kuona kwamba hakuna katika milango hii iliyotajwa na wanachuoni katika kuelezea masala ya kiilmu isipokuwa zipo ndani yake hadithi za alamati saa. Kwa mfano, ukisoma babul ilmi, kuna katika mambo ya kusoma kuna mlango maalum. Wengine maulama wanasema kitabu ilmi, wengine wanasema babul ilmi. Unasoma mambo ya ilmu, ni kitu gani ilmu, ili iweze kunufaisha jamii. Utakuta pia wanazielezea hadithi inazungumzia alamati saa. Ukija katika kitabu hudud, mambo ya hadi, kwa mtu akiiba atakatwa mkono, akisema akimsingizia mtu uongo atapigwa bakora 80, akinywa ulevi. Kitabu hudud, akifanya zina atafanywa hivi. Zinatajwa hadithi za alamatu saa. Ukija katika kitabu al-faraid, mambo ya kurithi mali, utazikuta hadithi za alamati saa. Ukija katika kitabu dhikri, kuelezea mambo ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utazikuta hadithi za alamati saa. Ukija katika vitabu ambavyo viliandikwa, kitabu muamalati, vitabu vya muamala, vipi tutauza, vipi tutaoa, vipi tutafanya hivi, tutafanya kadha, Vipi utarithisha, unakuta zipo hadithi za alamatu saa. Ukija katika vitabu vya ilmu tafsiri pia, katika ilmu tafsir maarufu hadithi za alamatu saa unazikuta. Ilmu al-aqaidi wa tauhid, ilmu za aqida na tauhidi, unakuta hadithi za alamatu saa. Hata katika abwabu ru'ya pia, kwa sababu katika mambo ya ilmu kuna mambo ya ufasiri wa zile ndoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaambiwa kwamba zile arruya mubashirati ni vitu vinaubashiria bashiria mambo kwa elimu yake, kwa wale watu ambao wanaofasiri ruya. Basi pia katika babu ruya utakuta hadithi za alamatu saa, abwabu jihadi wal ghazwi fi sabilillah, utakuta hadithi za alamatu saa. Ukija abwabu fitan pia maulama wameandika katika vitabu vyao, hutozikosa hadithi za alamatu saa. Ukija kadhalika babu zaka wa halumma jarra, pia katika zaka pia utazikuta hadithi za alamatu saa wa halumma jarra. Sasa kwamba inaonyesha kwamba hizi hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakiwa na Jibril azieleze amarat, azitaje zile dalili na ishara za kwamba kiyama sasa kimeshakurubia au kiyama sasa kitatokea, azitaje, zimefungamana na mambo yetu na maisha yetu ya kila siku. Ndio maana maulama wanazitaja. Kwa hiyo kama wanazitaja, inabidi tuziwekee kismu maalum ya kuzisoma ili tu tuepukane na hizi fitna za zama zetu, tuepukane na hizi challenge za zama zetu, tuepukane na hizi mitihani ya wakati wetu, kwa maana kwamba kila siku zikienda mwisho kiyama kukurubia, basi na ile mitihani inadhihirika. Sasa inatakiwa kujua utaratibu gani ili usiwe mmoja miongoni mwa hao. Ndio maana tukaona kwamba katika moja ya mambo muhimu kukumbushana ni kusomeana mambo yanayotaalaki na alamati saa, kwa sababu hadithi ilivyokuja haijapengeua. Hadithi imeeleza kwa upana wake mpaka mwisho. Mtume sallallahu kasema vipi? Fa innahu Jibril ataakum yuallimukum dinakum, hakika huyo ni Jibril amewajieni kuwafundisha dini yenu. Kumbe kujua zile alama za saa, alama za mitihani, alama za matatizo ndio dini. Ndio maana maulama muasirin baada ya kuiona hili, na hasa hasa ni challenge za wakati wetu, waliotangulia, maulama waliotangulia walikuwa wao changamoto zao chache, kwa sababu ya ule uchamungu walikuwa nao, kwa ile ikhlasu walikuwa nayo, kwa ile maendeleo yaliokuwa machache wakati wao. Lakini wakati wetu maendeleo ni mingi, elimu imepanuka sana. Kwa hiyo ikiwa namna hiyo, lazima tusome kwamba Mtume ametuhadharisha nini, Mtume ametuongoza nini, Mtume ametueleza jambo gani katika huu fukofuko la mambo ya mbadiliko wa nyakati. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba hili darasa lina nafasi yake. Sasa kwa kuendelea, leo tutasoma hizi nguzo, tutaanza kuzisoma hizi nguzo tatu na yale yanayofungamana na nguzo ya nne, kwa maana kwamba kama mtu atakuwa anashaka, kwa sababu hasa sisi wanafunzi tunaokuwa tunapita pita kwenye madaris na vyuoni, mara nyingi ikizungumzwa jambo kwamba kuna nguzo ya nne ya dini, kama jambo linashtusha. Kwa hiyo shekhe kabla hajaanza kufanya sardi kuelezea zile hadithi tunazioanisha vipi wakati wetu, akaona atuelezee kwanza namna gani hizi nguzo tatu za dini zinaweza kufungamana na nguzo yetu ya nne hii tunayozungumza, ambayo ni nini? Ni ilmu bi alamati saa, ambayo tunasema ni fiqhu tahawulati, utambuzi wa mabadiliko mabadiliko ya hali yetu. Leo tulikuwa tusikii, kwa mfano tuchukulie miaka labda ya 90 huko ndio imeanza mambo ya watoto wa kwenye chupa au watoto wa mipira, ilikuwa hakuna kitu kama hicho. Sasa wakati unaendelea, leo imekuja sasa na binadamu pia anataka kushepiwa, hata kama hatofikia ile standard ya Mwenyezi Mungu, lakini tayari wako watu wana try kumshepu mwanadamu. Sasa zote ni ilmu, ni maendeleo. Leo tunaona kwamba kuna mambo ya transgender, mabadilisho ya jinsia na hivi, kwa mtu anachagua aishi vipi.
Haya ni maendeleo na ilmu kutangulia. Kwa hiyo kama mu'min au kama Muislamu hajasoma, hajakumbushwa, wakakumbushana wenyewe yale mambo ambayo yaliyokuja katika akhiri zamani kulitokea nini, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wepesi kuyasapoti mambo kama hayo, ni wepesi kuyakubali mambo kama hayo na kuona kwamba ndio maendeleo, tuishi katika hali kama hiyo, na ilhali katika hakika ni upotevu. Kwa hiyo ndio maana iko haja kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifika wakati mpaka unaona kwamba masahaba zangu wanatukanwa, watu wenye heshima wanatukanwa, mambo yanageuzwa nyuma nyuma mbele, basi mwenye ilmu kipindi hicho afanyeje? Aidhihirishe. Ndio maulamaa wakaona wadhihirishe hii nguzo ya nne ijulikane, ili watu wapate kumwelekea Mwenyezi Mungu katika mafunzo sahihi aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh anatuambia hapa, min wajibati almuslimi almuqin, katika mambo yaliyo wajibu ya Muislamu mwenye yaqini, bi amri dini, kwa jambo la dini, maana ana yaqini na dini yake kwamba dinul haq, kama lo mwenyewe Mwenyezi Mungu amemtumisha bilhuda wa dini alhaq, amemtumisha Mtume Muhammad kwa uongofu na dini ya kweli. Kwa hiyo kama ni muumini yote ana yaqini na dini yake, ana utulivu na dini yake, basi wajibu kwake yeye ayalama, ajue bi anna arkana dini arbaa, kwamba ajue nguzo za dini ni nne. Na tukisema nguzo za dini, kuna wengine wako na confusion hapo, wanaona kwamba ndio zile nguzo zile antashhadu la ilaha illallah wa iqamu sala wa itau zaka, zile sio nguzo za dini, zile ni nguzo za Uislamu. Arkanul islami khamsa. Mara nyingine watu huchanganya, kama yule mmoja aliuliza kama arkanu sala akasema khamsa, haya zitaje, anataja nguzo za Uislamu. Sasa mara nyingine inatokea confusion baina ya waumini, baina ya watu katika kuelewa mambo. Tunaposema nguzo za dini ni ile package ya nguzo za Uislamu, package ya nguzo za imani, package ya nguzo za ihsan. Sasa hivi tunaenda kwenye package ya nguzo za kujua mwisho wa siku zetu za maisha. Na tukasema katika huko nyuma tulikuwa tunafasiri nini as-saa, tukasema saa imefasirika kwa lugha ya Kiarabu namna mbili. Saa ni zamani na saa ni ile siku maalum. Kuna saa maana kwa maana wakati, kuna saa kwa maana ile siku maalum ambayo sisi tutakuwa tumekusanywa. Na tukasema pia katika mgawanyiko wake as-saa pia ina ile kubra na pia kuna sughra. Kwa hiyo saatul kubra tukasema kile kiama kikubwa ni ile siku tutakaofishwa wote kwa pamoja, tukafufuliwa wote kwa pamoja. Lakini saatu sughra ni ile mtu kuwa na